Tunaanza na taarifa ambapo muungano wa madaktari wa mifugo nchini wanamtaka waziri wa utalii Najib Balala kujiuzulu mara moja kufuatia maafa yaliyotokana na uhamisho wa vifaru mwezi mmoja uliopita. Aidha, Balala ametakiwa kuandikia muungano huo barua ya kuomba radhi pamoja na kuwarejesha kazi maafisa wa mifugo waliosimamishwa kazi.
So we are sad and we are disappointed with some of the officers who should have taken responsibilities and they didn't take their work seriously. They were casual in their job. They delegated to junior officers.
Kufuatia hatua za waziri wa utalii Najib Balala ya kuwasimamisha kazi maafisa 6 wakuu katika KWS kwa tuhuma za vifo wa vifaru 11, sasa wito umetolewa kwa waziri huyu kujiuzulu.
We are the people. We are the people. We are going to submit a petition to Parliament. One, the CS must apologize to the union, to the members of the veterinary profession, unreservedly. But as he does that, he does that with one statement. Resign. The motive is known, and we are going to stand for any animal, including a crocodile, including an elephant, for this country. Mark my word, these professionals are resolved, and we are in this thing for as long as it takes.
Muungano wa madaktari wamesema kuwa wanataka haki kwa wenzao, wakidai kuwa ripoti zilizowasilishwa zilikuwa gushi.
Animal industry in Kenya, we are giving Balala 7 days from today that our colleagues must be reinstated and reinstated and reserved.
Maafisa hao waliosimamishwa kazi walijumuisha Daktari Kasike, Daktari Francis Gakuya, Daktari Isaac Lekorel, Felix Mwagangi, Daktari Mohamed Omar na Frederick Orara. Haya yanajiri siku chache tu baada ya kifaru kuuawa katika ziwa Nakuru na wawindaji haramu waliotoroka na pembe za kifaru huyo. Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chege.